Hello, habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saumu. Karibu tupike pamoja, na leo nitafanya sandwich jamani, karibuni sana. Nina vipande vyangu vya kuku hapa viwili. Mimi nina kuku ambao walikuwa wamebaki wa kuchoma, nitaongezea na hapa. Kwa hiyo nitakatakata vipande vidogodogo, mtaona. Naona sasa nimekatakata hapa, nimeandaa kitunguu maji cha size, nimekatakata style hii. Shaweka kiframpeni changu jikoni, tatia mafuta ya kiasi tu. Taanza sasa kukaanga vitunguu vyetu, taona. Baada ya mafuta kupata moto, nimetia vitunguu vyangu, nitaanza kukaanga vitunguu mpaka viwe brown. Vikishakuwa brown, ndio tutatia kuku wetu. Ngoja tukaange. Naona jamani, hapa tutaweka kitunguu saumu, mchanganyiko wa kitunguu saumu na tangawizi, kijiko kidogo tu. Hapo sasa tunaweka tutatia na maji nusu kidonge kwa ajili kuku ni kidogo. Jamani, nitatia curry powder kidogo, nitatia uzilo wa kusaga na binzari ya pilau na hii pilipili kidogo. Mimi sipendi maviungo sana, kwa hiyo nitatia nusu kijiko kidogo, na hii nusu kijiko kidogo, na hii hapa nusu kijiko kidogo pia. Pilipili nitatia tu kidogo, kwa ajili pilipili inakolea sana. Tuache kuku ajikaange vizuri kabisa. Kuku wangu mimi walibakia jana, nilipika kuchoma wakabakia, nimewatoa ile ngozi ya juu kwa juu kuchoma na kuwa kidogo wagumu, nimekatakata. Kwa kuku wako wakibaki usiwatupe, unaweza kufanya kama hivi, kwa unawachanganyia hapa. Unaona? Kwa hapa limeshakaukia tayari. Sasa tunatia hii cooking cream. Unaona mambo haya jamani, ukiwa unapika sandwich ukiandaa hivi kuku, kama una zile uyoga au mushroom unaweza ukatia. Mimi leo nimekosa, napendeleaga kutia. Nilikopo nazo zikaisha. Kwa hiyo kama unayo ndani kwako tia, inazidi kufanya na nilu zako zinakuwa nzuri zaidi. Ngoja tusubiri chemke. Nitatia hii mayonnaise kidogo. Pendelega kutia na hii ya baga moja, inafanya inakuwa na Testi nzuri. Mayonnaise ngoja nitaiongezea kidogo kwa ajili ya itoke mpaka nipige pige. Nitie na hii mozzarella kidogo. Nataka tu kutia kidogo. Tuache kidogo ichemke, alafu tuepue. Na nimesahau kuwatajia hizi. Ni nzuri jamani, ukitia usisahau kama unazo, kama hauna sio lazima. Kwa hiyo hapo kuku wangu wa sandwich wako tayari kabisa. Tayari. Takiwa ibaki na rojo rojo kidogo kama hivyo. Tayari. Tuepue. Tuandae mikate yetu sasa. Jamani vipenzi vyangu, mikate ambayo mimi nitatumia ni hii hapa. Unaweza ukatumia mikate yoyote hapa, unaona. Lakini mimi leo nitatumia hii hapa ninayo ndani. Unaona, nitakata katikati, nitajaza. Nitakuja kuichoma hapa kidogo. Mnaona kabisa kimeandikwa pocket sandwich. Kwa hiyo tutachoma hapa kidogo. Mnaona? Ule tuanze. Yaani ukataji wake ni hivi. Mnaona? Kwa hiyo hapa tunajaza hapa ndani. Ile ya kwanza nilimeifanya nikadhani nilikuwa na rekodi, kumbe sijarekodi. Hii ya pili. Unaona? Tunajaza hapa kuku wetu. Na hii unaweza ukafanya hata ya nyama. Nimeona sehemu mtu anafanya ya nyama. Unaweza ukafanya ya sausage au nakana. Unaona? Ukisha kujaza hivi sasa tunaifunga namna hii. Unaona? Huu wa kwanza niliuweka. Unaona huu uko tayari. Tunautoa. Tunaweka huu wa pili. Ukishakwisha kuufunga hivi unauweka hivi. Unaona? Alafu tunafunga namna hii. Na uacha na wenyewe. Tuendelee na watatu. Unaona huu watatu. Kwa hiyo tunajaza humu ndani. Nafikiri mnaona jamani. Haina kazi sana. Ni kati ya vyakula ambavyo kama una haraka unafanya express na ni tamu. Hey, asikwambie mtu. Umeona? Unakuja kuifunga namna hii. Tunakuja kuangalia sasa huu wenyewe uko tayari. Naona tayari. Tunautoa. Tunaweka watatu sasa. Jamani, yote nitaifanya hivi hivi. Tunafunga. Hivi unaona kimeandikwa kabisa pocket sandwich, ni special kwa ajili ya kufanyia sandwich zako. Umeona? Unaona ndio hivi namna ambavyo inakuwa ni mitamu sana. Ngoja nikimaliza nitaukatia mmoja muone. Naona vipenzi vyangu bado moja hapa namalizia. Sasa hizi kwa sababu kubwa mimi nitazikata katikati. Kwa hiyo tuzikate kati. Yaani mmeona vipenzi vyangu nimezikata katikati, zishakuja kuanza kuchukuliwa jamani, zimepunguzwa kwa pisi mbili. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, ni tamu sana. Jaribu kufanyia familia yako, ni nzuri sana. Na ngoja sasa Megee muone namna ambavyo inakuwa. Hivi ndivyo ambavyo inakuwa, ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.